Kitu kingine ni mahusiano kazini. Lazima tufahamu katika nature ya kazi zetu sisi ndo tumeingia sasa hivi kwenye utumishi wa umma, tumewakuta wenzetu, kwa tujipe muda mwingi zaidi wa kujifunza. Sawa? Jipe muda mwingi wa kujifunza kazi, hasa mazingira. Utakuta kuna wenyeji wako. Kwa ni vizuri ukapata kujifunza ili uelewe mazingira ya utendaji kazi yanaendaje. Na kwenye kujifunza siku zote hata yule mhudumu wa ofisi anakufundisha wewe. Sisi tumezoea kwenye kazi zetu. Unaweza ukakaa pale na kuja yule msaidizi wako mhudumu anakuelekeza, lakini anatafuta njia ya kukuelekeza. Atakwambia mkuu, hapa naonaga huwa anafanyaga hivi, lakini anakuelekeza kwamba hiki huwa kinafanyika hivi. Sasa usiseme wewe utanielekeza nini? Sehemu nzuri ya kwenda kujifunza, maana unapojifunza itakusaidia zaidi katika kuboresha ule utendaji wako wa kazi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa sababu hao wenzetu ni wenyeji wa mazingira na wamefika muda mrefu, kwa sisi tujipe muda wa kujifunza ili sasa kuweza kufahamu mazingira ya pale, hata kuepuka migogoro. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunajipa muda wa kujifunza katika maeneo yetu ya kazi. Kwa ni vizuri sasa tukawa na wanasema peace and harmony katika maeneo yako ya nini, maeneo yako ya kazi, ndio wewe unaitumia kufanya kazi kwa muda mrefu. Swala lingine hilo hilo kwenye uadilifu ni swala la utendaji wa kazi na jinsi ya kuwatunza na kuwalea wale wanafunzi. Sawa? Kuna matukio yanajitokeza ya mambo ya ukatili. Kwa sisi ndio tuwe sehemu ya chachu ya mabadiliko. Isije ikaonekana bana shuleni, kuna walimu vijana wamekuja hawa. Yaani hawa sasa wamekuja wanaleta shida kwa wanafunzi hawa mabinti. Si mwalimu unapata kesi, sijui mara umebaka, mara si umefanyaje. Kwa sasa hilo ni jambo ambalo la kujichunga ili kuweza kuepukana nalo. Sawa jamani? Swala lingine, kuna mambo yetu ya kiutendaji ya kiutumishi. Sawa? Kuna mfumo wa ESS. Wote si mmepata taarifa ya mfumo wa ESS? Mmeshapitishwa kwenye mafunzo au bado? Kwa sasa leo viongozi wenu, wakuu wa shule wote, wakuu wa shule na walimu wakuu wanapata mafunzo ya ESS. Sasa hivi kila mtumishi atapaswa kuingia kwenye mfumo wa nini wa ESS, ambazo taarifa zako zote binafsi zitaingizwa kwenye mfumo ule. Kwa hiyo ni vizuri sasa, nadhani shule zikishafunguliwa mtaitwa tena kwa pamoja kwa ajili sasa kusajiliwa, kila mtu awe na akaunti yake ya ESS ili taratibu zote aweze kufanya kile. Kwa sababu ukishafungua ESS, mkopo utaomba kupitia kwenye nini? Kwenye mfumo wa ESS. Likizo utaomba kupitia kwenye mfumo wa ESS. Uhamisho utaomba kupitia kwenye ESS. Labda umejifungua, likizo ya uzazi utaiomba kupitia kwenye nini? Kwenye mfumo wa ESS. Sawa jamani? Kwa ni vizuri sasa ikifika huo muda kila mmoja atasajiliwa kulingana na kituo anachofanyia kazi. Usajili utafanyika, lakini supervisor wa kwako atakuwa ni yule mkuu wako wa shule ambaye yuko pale. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja aweze kujisajili kwenye nini? Kwenye mfumo wa ESS. Ambao ESS sasa hivi taarifa zote za mtumishi wote, mshahara wako umebadilishwa, si umepandishwa cheo, si umefanya marekebisho ya majina, yote yanafanyika kupitia kwenye nini? Kwenye mfumo wa ESS. Pili, mtaelekezwa kuna masuala ya stahiki zenu, ikiwepo swala la nini? La likizo. Sawa? Likizo japokuwa utaomba kwenye ESS, lakini likizo na utaratibu wake.